Tabora, karibu Toronto.
Asha Kasim ni miongoni mwa wasamaria wema aliyekuwa akitoka katika shughuli zake za kiuchumi, anakutana na kisa hicho ikionyesha ni dakika chache kuzaliwa kwa mtoto huyo na mama yake kutoweka. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao anasimulia walivyopata taarifa hiyo.
Ambapo mwanamke mmoja alitambulika kwa majina ya Asha Kasim, huyu ana miaka 32, kabila ni Mwiraki, ni mjasiriamali na mkazi wa Cheyo, aliokota mtoto mchanga aliyezaliwa kwa muda wa lisali moja iliyopita mwenye jinsia ya kike akiwa kwenye mfuko ambao umefunikwa kwa majani juu yake. Na mbinu ambayo ilitumika ni kumweka kwenye mfuko mtoto huyu na kumfunika na majani pembezoni mwa barabara. Taarifa ilitolewa kituoni na Asha Kasim, na mtoto huyu alichukuliwa hatua za haraka za kukimbizwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kitete kwa ajili ya kupatiwa huduma za awali. Hali ya mtoto mpaka sasa hivi inaendelea vizuri, akiwa anaendelea na matibabu hospitalini, na upelelezi wa tukio hili unaendelea kufanyika ili tuweze kubaini muhusika wa tukio hili la kutupa mtoto kwa hatua zaidi za kisheria.
Kufuatia tukio hili, Kamanda Abwao analaani vikali kitendo hicho kilichojaa ukatili na kutoa wito kwa wananchi ambao wanahitaji msaada wowote kuhakikisha wanakwenda kwenye mamlaka ambazo zinaweza kutoa usaidizi badala ya kutenda tendo baya kama hilo la kinyama.
Inawezekana mtu akakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kumfanya akafikiria kutupa mtoto. Jambo hili ni baya, linasikitisha sana na ni tukio baya sana. Kwa hiyo ni vizuri kama anahitaji usaidizi wa namna yote kuhakikisha kwamba kuna mamlaka. Zipo mamlaka ambazo zinaweza kutoa usaidizi pengine wa kisheria na usaidizi mwingine wa kimahitaji. Kwa hiyo ni vizuri kuripoti matukio kama haya na tuweze kutoa usaidizi ambao unahitajika. Lakini kuchukua maamuzi ya kwenda kutupa mtoto ni tukio baya, ni kinyume na sheria, na atakapobainika tutahakikisha kwamba hatua stahiki za kisheria zinakwenda kuchukuliwa.
Tukio hili limetokea Julai 2 mwaka huu majira ya saa 3 usiku na mtoto kupelekwa hospitali ya rufaa Kitete mkoani Tabora.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam, Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza, Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 0620817027, Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda ofisi namba 18 na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193, Kiloleni gereji ya NBS 0768168629, pia
Na Four Ways. Suden, njia panda ya Dar es Salaam.
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
Na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.